Kuna mtoto wa darasa la 6 mwenye umri wa miaka 13 kapata ujauzito. Na muhusika wa ujauzito ni mwalimu wa shule hii. Ninamfahamu. Na wazazi mnaanza kujipanga kutoa mimba. Ole wenu. Nitaifuatilia hiyo mimba mwanzo mpaka mwisho. Mwenyekiti wa kijiji, mfuatilie mzazi husika. Mwambie asithubutu kuitenda dhambi hiyo na kuhatarisha maisha ya mtoto huyu. Mkurugenzi mtendaji, mpaka kesho niwe nimepokea taarifa juu ya hatua za kinidhamu kali ambazo amechukuliwa mwalimu huyu, ikiwemo kukamatwa mara moja. Hatuwezi kuwa na watumishi wapuuzi namna hii. Haiwezekani. Mwalimu mkuu, kwa nini hujatoa taarifa? Afisa wote sogeni hapa. Afisa elimu kata sogea hapa. Mtendaji kata sogea hapa. Kwa nini hamjatoa taarifa? Mwalimu mkuu, unalijua hilo hulijui? Umetoa taarifa?
Hapana, nimeshachukua taratibu za awali ambapo nilimwandikia barua mzazi wa mwanafunzi kwamba afike shuleni mara moja na mwanafunzi mara moja itakapopata hiyo barua.
Afisa elimu kata unalijua?
Ndio.
Umetoa taarifa?
Ndio, nilitoa agizo kwa mwalimu mkuu aanze kuchukua hizo hatua za awali.
Mtendaji kata una taarifa?
Sina taarifa rasmi za kiofisi, nilipata kama taarifa za mitaani na nikamshauri mtu ambaye ameniletea hiyo taarifa afate taratibu za kisheria, maana siwezi tu inawezekana kwamba ni maneno ambayo yanayosemwa, kwa hiyo nikamwagiza huyo mtu ndo amefanya hizo taratibu alizozifanya kumfikishia mkuu wa shule. Kwa hiyo ile rasmi ya kuandikiwa kama mimi ili niweze kuchukua hatua bado sijafanya.
Sasa niwaambie, ninayafahamu mengi mnayoendelea nayo. Ole wenu kati yenu mumlinde huyo mhalifu. Itakula kwenu. Nimemaliza. Afisa elimu msingi, mwalimu huyo achukuliwe hatua mara moja. OCD, nipate taarifa ya kumkamata mhalifu huyo. Haiwezekani leo hii mwalimu unalipwa mshahara na serikali. Dr. John Pombe Magufuli anahangaika, analeta fedha ya elimu bure kwa kila mtoto. Mwalimu unafanya upuuzi wa namna hiyo na mwanafunzi, inawezekanaje? Na wewe mfawidhi wa zahanati unayetaka kutumika kutoa hiyo mimba, acha mara moja. Acha. Utakuwa unagusa moto. Nilikuwa nimepanga kuja Jumapili. Nilikuwa nataka nifike hadi kwenye nyumba yake, nimsalimie, nipige naye na story huyo mzazi. Alafu leo ningekuja kukutana naye nikiwa mkuu wa wilaya. Niwaombe sana wazazi. Niwaombe sana. Najua matukio haya hapa yamezoeleka. Kwa mfano, hivi yani hata unapo washawishi kufanya huo ujinga, wewe unawaambia maneno gani? Kwamba njooni niwape pipi, njooni ni unawaambiaje? Unawaambia waje wape pipi? Au unawaambia njooni niwaonyeshe? Yaani mnawaambiaje? Hapana. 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 Jambo hili halifai hata kidogo. Halafu mtumishi wa umma, yani unajivinjari na watoto.
Halafu kesho wazazi wakikasirika kwamba oh, kambi na nini na nini, kambi hizo watoto wetu wanaharibiwa, mnasema unajua wananchi wa Nachingwea hawapendi kambi za madatata. Tunao watu wanatuangusha sana ndani ya serikali. Madam mwajiri yupo na umelisikia hili, utalisimamia.
News Globe.